Ile barabara ya Handeni Kiberashi Kijigu mpaka Singida ya kilomita 340 na mabilioni yake yaliyotajwa. Ile barabara ni ghali, lakini barabara muhimu sana kwa maendeleo yetu ya bandari. Nimezungumza na waziri, hii barabara tuifanye kwenye PPP. Bandari tusiwachie Wizara ya Ujenzi, hii barabara haitakwenda haraka. Wizara ya Ujenzi ikae na wizara hii ya uchukuzi, wakubaliane kwa pamoja, watafute muwekezaji ambaye atashirikiana na wizara na kuijenga hii barabara kwa viwango tunavyovitaka. Maana tunatarajia hii ndio barabara itakayobeba magari makubwa ya mizigo yanayotoka Tanga kupeleka kwengineko. Kwa hiyo ijengwe kwa viwango tunavyovitaka, iwekewe road tolls, iwekewe mageti, watu walipe, ikusanye road toll. Mwekezaji huyu atakayejenga, badala ya kulipwa na serikali, ajilipe kwenye barabara hiyo. Sasa kina Azimu mje mseme tunalipishwa, manake pale tunalipishwa, lazima tuende kwa mtindo huo. Tuwaweke wenye fedha zao wajenge, alafu nyinyi mtumie na mlipe. Sasa raia wa kawaida atakayejipitisha huko kaenda mwenyewe na atalipa. Lakini lengo letu ni mizigo ya kibiashara ndiyo ipite huko. Mashaba na mizigo mengine, mambolea hayo mani yapite huko, ili barabara ile irudishe fedha yake. Nalisema mapema kwa sababu tukianza watu wakiona tu mageti, siasa zinaanza. Huyu mama anatuwekea tulipe barabara, kayaona wapi? Toka uhuru hatujalipa barabara. Pororororo. Watanzania mnajijua, si ndio? Bila kuangalia mbele. Hakuna rais kichaa hapa ambaye atafanya jambo la kuwadhuru wananchi wake. Hayupo. Hayupo. Mkiona tuna introduce jambo limeshapimwa mara 3 na 4 na tuna hakika litaleta faida kwa nchi yetu.